Lakini pia yajibu mahabbatuhu, inakuwa ni wajibu juu yako kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu, na sisi tuna wajibu sana wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumpende Mtume kuliko nafsi zetu, kuliko wake zetu, kuliko watoto wetu, kuliko wazazi wetu. Tumpende Mtume kuliko kila kitu. Tumtangulize Mtume kuliko kila kitu, nafsi, watoto, yani dunia nzima iangamie kwa lengo la kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndugu zangu Waislamu, nisimame kidogo kwamba sisi tuna wajibu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa na pupa ya kutuongoza katika haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na pupa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume, mtume ambaye anatokana na nafsi zenu, ni bashar, ni mwanadamu kama nyinyi, sio malaika wala hana sifa ya uungu. Amekujieni huyu mtume ambaye ni mtu kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi, ni Mwarabu, mnamfahamu nasabu yake. Na katika kiraa kingine min anfasikum, min ashrafikum, kwamba ni mbora, ni katika wabora wenu. Mnamfahamu kwamba yeye ni katika kabila la Makuraishi, alikuwa ni Mwarabu na alikuwa ni mbora, alikuwa ni bora, na ametokea katika kabila ambalo ni bora na watu ambao ni bora, na yeye mwenyewe ni mbora. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yanampa shida na kumnyongesha na kumpa taabu na kumpa maumivu makali yale yanayokupateni. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipata taarifa kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapata shida, yeye mtume anaumia sana. Akipata shida kwamba katika pande fulani za dunia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna matatizo na masaibu, msiba fulani umewapata, mtume anapata shida sana, anaumia sana. Azizun alayhi ma'anittum harisun alaykum, anapupa juu ya kuongozeni katika haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina raufur rahim, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini peke yao ni mwingi wa huruma, ni mpole mwingi wa huruma, ni mpole alayhi salatu wasallam, mwingi wa huruma. Kwa mtume alikuwa na pupa ya kuongoza watu katika haki, hakupenda kwamba watu wabaki katika upotevu. Na ndio maana unaona kuonyesha kwamba mtume alikuwa na huruma na waumini, na alikuwa na huruma bali na watu wote. Alikuwa ni rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatuja kutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa watu wa ardhi isipokuwa wewe ikiwa ni rahma kwa walimwengu wote. Na mtume ni rahma kwa walimwengu wote. Angalia hapa katika hii aya ambayo tumeisoma katika surati Tauba, mtume alikuwa anapupa kuongoza watu. Lakini pia mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo pupa ya watu kwamba wasimame katika haki alayhi salatu wassalam, ikawa alienda kulingania katika baadhi ya maeneo kama Taif na maeneo mengine. Ameenda kuwalingania alayhi salatu wassalam. Alipoenda kuwalingania sallallahu alayhi wasallam, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe, wakamjia malaika wanamtaka idhini mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani malaika wametumwa kutoka kwa Allah waje wamwambie mtume kwamba ya Rasulullah, utupe idhini tuangamize hawa watu, kama ilivyokuja katika vitabu vya sira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ni rahmatan lil alamin akakataa, akasema la'alla Allah ay yukhrija min aslabihim man ya'budu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala huenda akatoa katika vizazi vyao, katika migongo yao watoto ambao watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja, angalia, washamuumiza akiwa na Zaid ibn Harith, wamemuumiza alayhi salatu wasalam, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali kwamba hawa watu waangamizwe au wapigwe, kwa sababu ya rehema yake kuwapenda sana watu na kupenda watu yasiwapate Matatizo na kadha na kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hapana. Baadaye kwa idhini ya Allah, mwaka wa 8 Hijiria wale watu wakaingia katika Uislamu. Mwaka wa 8, mwaka wa 9, miongoni mwa ile misafara na ule ugeni uliokwenda Madina, na hao watu pia waliompiga Mtume mawe pia walienda Madina wakitangaza Uislamu kwamba ya Rasulullah, nashhadu annaka Rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyur rahma sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba yeye ni mwingi wa huruma na sisi ni wajibu tumpende sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiachana hii kisa kilichopita ambacho kilitokea Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama viumbe wote watamhitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo watu watakuwa katika jua kali siku ya Kiyama, isipokuwa watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika kwenye kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakaa kwenye jua, watapata shida, watakubaliana waende kwa Adam awaombee kwa Allah. Wataenda kwa Nabiyullahi Adam ili awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullahi Adam atawaambia hapana, siku ya leo ni siku nzito, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika, hajawahi kukasirika kama alivyokasirika siku ya leo, na hata kuja kukasirika kama alivyokasirika siku ya leo. Kwa hiyo nyie jamani, mimi siwezi kufanya jambo hilo ambalo mnanitaka. Hebu nendeni kwa Nuh ambaye ni mtume wa mwanzo aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa ardhi. Watu wataenda kwa Nuh alayhi salatu wasalam, na Nuh atatoa udhuru, atawaambia nendeni kwa Nabiyullah Ibrahim ambaye ni Khalilullah, nendeni kwa Ibrahim ambaye ni kipenzi cha Allah, kipenzi cha hali ya juu, kipenzi cha hali ya juu. Watu wataenda kwa Nabiyullah Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim atatoa udhuru, atasema siwezi kutokana na uzito wa siku hii. Watatoka, atamwambia nendeni kwa Nabiyullah Musa Kalimullah, nendeni kwa Isa, alikuwa anazungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja bila ya kuwepo wasita, bila ya kuwepo kitu chochote kati na kati, bila ya kupitia kwa malaika. Nendeni kwa Musa. Watu wataenda kwa Musa alayhi salatu wasalam. Musa alayhi salatu wasalam na yeye atamwambia udhuru kutokana na siku namna ilivyokuwa nzito, atamwambia kwamba siwezi, siku ya leo ni siku nzito. Atamwambia nendeni kwa Nabiyullah Isa kalimatullah, nendeni katika kwa Nabiyullah Isa, ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wataenda kwa Nabiyullah Isa. Nabiyullah Isa na yeye atatoa udhuru, atasema siwezi kutokana na uzito wa siku ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala ameghadhibika, amekasirika hasira ambazo hajawahi kukasirika kabla na hajawahi kukasirika baada yake. Atawaambia waende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hapo watu wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakishafika kwa Mtume alayhi salatu wasalam, watamuelezea kwamba ya Rasulullah, tunakuomba utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuondokewa na hizi taabu na shida ambazo tunazipata katika hiki kiwanja au hivi viwanja vya kiyama, katika hizi arasati yaumil qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwambia ana laha, ana laha, kwamba hii shafaa ni ya kwangu, hii shafaa ni ya kwangu, mimi ndiye ambaye ninaitakiwa kukuombeeni katika makamu kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallama atatoka, ataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasujudu. Allah subhanahu wa ta'ala atamfundisha maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahadithia kisa hii hakuwa anayajua. Anasema, atasema kwamba Mtume akatuelezea kwamba Allah atamfundisha maneno ambayo alikuwa hayajui kabla. Atamsomesha hayo maneno, Mtume atayasema, kisha Allah atamwambia waombee dua na chochote kile unachokitaka sema uweze kupatiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuombea dua, ndugu zangu Waislamu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atatuondolea tabu na zile shida ambazo zitakuwa zinapatikana katika viwanja Vya Kiyama. Baada ya hapo, ayuha alahibba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akishatuombea dua, watu watahukumiwa. Kuna swala zima la kupita katika sirat, kuonyesha kwamba sisi wote tunatakiwa tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumpende kuliko nafsi zetu, tumpende Mtume Muhammad kuliko baba zetu, kuliko mama zetu, kuliko watoto wetu, kuliko mali zetu, kuliko kila kitu. Kama ni wajibu sisi tumpende Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Siku ya Kiyama watu wote watakuwa wanasema nafsi nafsi, ya Allah nakuomba uiokoe nafsi yangu, ya Allah nakuomba uiepushe nafsi yangu na kuangamia, ya Allah nakuomba uniepushe na matatizo yoyote, ya Allah, ya Allah. Watu watakuwa wanaomba dua mbalimbali, wakimuomba Allah awaepushe na matatizo, wakimuomba Allah awaepushe na moto. Kila mmoja atakuwa anasema ya Rabbi, iokoe nafsi yangu na moto. Mtu atamkimbia mama yake, mtu atamkimbia baba yake, baba atamkimbia mwanaye, mama atamkimbia mwanaye. Kila mmoja atakuwa anamkimbia rafiki yake. Watu wanakimbiana, kila mmoja anataka ikomboe nafsi yake, kila mmoja anataka aitoe dunia yote na vilivyomo ndani yake, avitoe fidia ili aweze kukombolewa nafsi yake, nafsi yake ndio iokolewe na moto. Na kila mmoja anaitetea nafsi yake, yupo kwa lengo la kuitetea nafsi yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatasema nafsi nafsi. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa anasema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume atakuwa anasema ya Rabbi, nakuomba uokoe umma wangu. Hatasema ya Rabbi, muokoe Fatima mtoto wangu, binti yangu, muokoe Ruqayya au Umm Kulthum. Hatasema hayo mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatasema ya Allah muokoe nani wala nani, wala si muokoe mwenye kabila. Mtume atakuwa anasema ummati ummati, ya Rabbi uokoe umma wangu, uokoe umma wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataendelea katika hali hiyo mpaka watu wote watatoka, watapita katika sirat, hali ya kuwa mtume anamuomba Allah auokoe umma wake. Watu watavuka katika sirat, wataenda watakuta pepo zimefungwa. Wale ambao wanastahili kuingia peponi watakuta pepo zimefungwa. Hapo wakishakuta pepo zimefungwa, watahitaji nani aje waombee dua kuingia peponi. Hapo ndipo ambapo wakiwa katika hali hiyo atakuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili waingie peponi. Mtume ataomba idhni, atagonga hodi katika milango ya pepo, atagonga hodi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Malaika wataitikia, watamuitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na watasema kwamba sisi hatumfungulii yoyote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye wa kwanza kuingia katika pepo. Mtume atafunguliwa na atakuwa ndiye wa kwanza kuingia peponi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo wataingia watu wengine. Haya yote yanatuwajibisha kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lakini si hivyo tu, ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao wataingia motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataenda kwa Allah, ya Rab, katika umma wangu kuna watu wameingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kwamba nenda kawaombee shafaa watoke. Watatolewa watu motoni ambao wameingia motoni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu watatolewa peponi mpaka watu wataendelea kutolewa, wanatolewa, wanatolewa kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na shafaa ya waumini na shafaa ya wale ambao Allah atawaruhusu kuomba shafaa, mpaka baadaye Allah subhanahu wa ta'ala atakapobakia yeye mwenyewe atawatoa kwa rehema zake. Yote haya yanatuwajibisha kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukielezea mambo ambayo yanatupa wajibu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mambo mengi mno, ni mengi mno ambao lau kama tusema tukae tuyazungumze tutamaliza miaka mingi tukielezea mambo ambayo yanatuwajibisha juu ya swala zima la kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ni wajibu kwa kila Muislamu ampende Mtume kuliko nafsi yake, kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko jamaa zake wa karibu, majirani zake, marafiki zake, Kuliko mali zake, kuliko kila kitu hapa duniani. Kila kitu lazima amtangulize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hilo ni wajibu la kufanya kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.